Kutana na wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini na pia tunakutana na timu kubwa ya watu wafadhili au watu wenye kuhusika na kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya nishati. Tunajaribu sana kuomba uwekezaji mkubwa katika eneo la nishati jadidifu inaitwa renewable energy, hasa upande wa jua na upande wa upepo, kwa sababu kama nchi ni eneo ambalo tuko nyuma kidogo. Mpaka sasa tunayo miradi ya upepo, tunayo miradi ya jua, lakini ni midogo yenye uwezo mdogo mdogo, na zaidi imejikita katika maeneo ya vijijini. Katika mfumo mzima wa gridi ya taifa hatuna miradi mkubwa wowote ambao unazalisha umeme kwa kutumia jua na upepo. Kwa hiyo tumekuja hapa kushawishi ushiriki wa sekta binafsi katika uwekezaji wa miradi mikubwa. Tunaposema miradi mikubwa kwa sera za nchi inaanzia megawati 10 na kuendelea, lakini sasa tunaangalia miradi yenye uwezo wa megawati 100, 200 na kuendelea ili tuweze kuwa na nishati mbadala katika mfumo wetu. Kuna kitu kinaitwa generation mix. Nafikiri tunaelewa kwamba sehemu kubwa ya uzalishaji sasa hivi katika nchi yetu inatokana na gesi na maji. Sasa panapotokea changamoto katika chanzo chochote kati ya hicho, tunaathirika kwa kweli moja kwa moja. Lakini kama shirika, kama nchi, tumeamua pia sasa tuingie katika vyanzo vingine mbadala vya nishati jadidifu. Maeneo mengi sasa hivi yanatumia nishati jadidifu. Nishati jadidifu ni pamoja na maji, vyanzo vya maji, vyanzo vya upepo na vyanzo vya jua. Sehemu ambayo ni mfano mzuri ni Kigoma. Kigoma ukienda pale kuna kampuni inajiita Solar Wazi. Kampuni ya Solar Wazi ina mtambo wa kuzalisha megawati 5 pale Kigoma na imekuwa na sisi kwa muda sasa ikizalisha umeme huo. Lakini hivi ninavyoongea tayari kuna kampuni kama 5 zingine kubwa zinazojaribu kukamilisha taratibu za ujenzi wa miradi mikubwa. Na ni kampuni kubwa kwa sababu zimeweka mitambo, moja inaweka megawati 100, nyingine megawati 50, ambazo ni kubwa kiasi kwamba tunafikiri zitakapokamilisha taratibu za uwekezaji huu tutakuwa na karibia megawati 700 za umeme jadidifu.
Lengo la kukutana hapa ni kusaidia kuibua yale ambayo yatasaidia kukuza sekta ya nishati na kuweza kuendeleza upatikanaji wa nishati katika nchi ya Tanzania na nchi za jirani. Kwa sasa nafikiri wote tunafahamu kwamba gesi ni sehemu kubwa sana ya uzalishaji wa nishati Tanzania kwa sasa. Na gesi pia haitumiki kwenye uzalishaji wa nishati ya umeme tu, inatumika pia kwenye matumizi mengine mbalimbali ya viwandani na matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo kupatikana kwa gesi Tanzania ni sehemu ya kubwa sana ya kuangalia, kwa sababu tunafahamu serikali inaipa kipaumbele sehemu ya gesi kwa sababu asilimia karibu 60, zaidi ya 60 ya uzalishaji wa nishati kwa sasa, japo baadaye baada ya Nyerere Hydro kukamilika mambo yanaweza kubadilika, lakini kwa sasa asilimia zaidi ya 60 inatokana na inazalishwa na gesi. Kwa hivyo hatuwezi kuacha kuona umuhimu wa gesi kwenye ulimwengu tuliopo, kwa sababu ule uzalishaji wa zamani wa kutumia mafuta ya dizeli na nini hivyo vinaenda vikiepukwa na sehemu ambayo tunasema ni nishati mbadala ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni transition energy. Gesi ni moja kati ya transition energies ambazo zinatumika na sio Tanzania tu, na nchi zingine mbalimbali. Lakini ukiacha matumizi ya nyumbani, gesi ni fursa kubwa ya kuiletea serikali mapato na fedha za kigeni. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaangaliwa karibu, sehemu ambayo kwa sasa kila mtu anasubiria kwa hamu kuona tunaanza lini na tunapata manufaa gani, ni kwenye gesi kubwa iliyogundulika huko baharini ambayo itasaidia nchi kuweza kuingia kwenye uchumi wa Mkubwa wa gesi, na sehemu kubwa ya hiyo gesi itakuwa inaenda kwenye gesi iliyochakatwa inaitwa LNG, ambayo itakuwa inauzwa nje. Kwa hiyo tutapata faida ya fedha za kigeni, lakini vile vile gesi hiyo hiyo ambayo bado kwa sasa haijaanza kuzalishwa, ikishaanza kuzalishwa kwenye masuala ya nishati, manufaa yatakuwa makubwa kwa sababu itakuwa na gesi nyingi itakayokuwa inatumika pia kwenye matumizi ya ndani. Sehemu ambayo pia imekuwa inazungumziwa sana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alizungumzia kwenye mkutano wa mazingira duniani siku sio nyingi zilizopita, ni matumizi ya gesi kwenye mazingira ya nyumbani, kuondokana na matumizi ya mkaa na kuhakikisha mama anaimarika kiafya kwa kutumia nishati safi. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu nyingine ambayo tunaweza kuangalia manufaa ya hiyo gesi ambayo iliyogundulika Tanzania, ambayo kwa sasa inatumika, lakini hiyo itakayokuwa inaanza kuzalishwa miaka michache ijayo italeta manufaa makubwa zaidi.
Tanzania inaendelea, uchumi unazidi kukua, matumizi ya umeme yanaongezeka. So kulinganisha installed base ya umeme iliyopo, fursa hizo zikiweza kutumiwa vizuri ili kuwekeza, of course tutaweza kuaddress hiyo issue, lakini ujio wa Mwalimu Nyerere ambao TANESCO na wizara walikuwa wakiongea jana, wamesema kwamba sasa hivi majaribio wanayofanya yanaendelea vizuri na kuanzia mwezi ujao wata inject karibu megawatt 200 na kitu. Hiyo itasaidia sana katika kupunguza huo mgao wa umeme. Kwa hiyo unajua inabidi uwekeze ahead ya matumizi kuongezeka. Kuna mgao kwa sababu matumizi yameongezeka, na labda tukuwekeza mapema ili kucatch up nao matumizi. Kwa hiyo ina maana nchi inaendelea, viwanda vinazidi kuongezeka. Nafikiri Mwalimu Nyerere na ujio wake na miradi ambayo imekuwa ikionyeshwa inakuja hapo baadaye kwa ajili ya katika uzalishaji wa gesi itatoa hili tatizo kwa kiasi kikubwa sana.
Ili tamasha limekutanisha watu wote ambao wanatumwa wako kwenye value chain ya hii energy sector. Kwa sisi kama sisi na position hii tuliyoitoa ni kwamba kuelezea kwanza potential zilizopo Tanzania, kuanzia kwenye utafutaji wa gesi, uzalishaji wa gesi, usambazaji wa gesi, hata kwenye matumizi ya gesi kwa ambao wanategemea kuwa kama off-taker. Na hapa tamasha hili limeleta watu wengi, sio Tanzania, kwa Afrika nzima na duniani. Kwa hiyo na hata kuangalia potential ambazo kunaweza kukawa kuna demand ya gesi katika nchi za Afrika tunazotuzunguka, na vivyo kuonyesha mipango yetu kwa miaka inayokuja 10, 20, 25 huko mbele kwamba tunaenda wapi, ili sasa hawa wawekezaji wa binafsi na hawa wanaowatoa hela financier waweze kujialign na mipango yetu kwa ajili ya kutekeleza. Ni kama kuconnect zile dots za kuweza kufanikisha utafutaji wa gesi, uchimbaji na mpaka kumfikia mlaji wa mwisho katika kuendeleza ili gurudumu la ukuaji wa viwanda. Kwa sababu that's a cornerstone na kitu kikubwa zaidi kwenye mambo ya energy. Ukishakuwa na uhakika wa gesi, maana yake una uhakika wa umeme. Na ukiangalia hata hizi energy mix za nchi zetu, unagundua kwamba kuna nyingine zimesogea sana, kama sisi tuko sana kwenye gesi, kuna wengine wako sana kwenye hydro, kuna wengine wako sana sijui kwenye renewable. Kwa hiyo unagundua kuna component fulani ya gesi ambayo inakuwa ina miss ili uweze wenyewe kufikia. Kwa hiyo tukimaliza haya makubaliano, inaweza itatokea, inaweza ikawa ndio mwarobaini wa hizi matatizo ya umeme tunayoyaona kwenye nchi zinazotuzunguka.